Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayoendelea hapa nchini imezidi kuibua na kutatua changamoto za kisheria kwa wananchi. Afisa ardhi mteule kutoka halmashauri ya Sengerema, Melkioli Mtebei Buberwa, amekuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa namna anavyotatua changamoto katika kampeni hiyo, na hapa ni kata ya Kahumuro, kijiji cha Kahumuro, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza, alipokuwa akitatua changamoto ya ardhi inayosadikika kuuziana pasipokuwa na mkataba wa mauziano.
Jina langu ni Meresiana Paulo. Mimi baba huyu kufika kuingia kwenye ardhi yangu, walioelewana na mume wangu kubadilishana shamba. Wakati wanabadilishana shamba, tukalima kama miaka miwili. Miaka miwili, watatu akasemaje huyu, jamani, acheni shamba langu, hili shamba ni la ukoo, wananigombeza wenzangu. Na kweli tukaacha shamba lake kulilima. Mume wangu sasa akawa wa kuumwa tu kila wakati, akatupeleka tena kwenye shamba lingine, akasema hivi, nitakupa shamba la kwangu kabisa, nashanunua mimi. Akapeleka sehemu za akafungua huko, akaenda kuwaonyesha tena. Alimpeleka huyu binti, akakuta shamba lenyewe ni libaya, akalikataa. Akaja kumwambia baba yake, akamwambia hivi, baba, lile shamba tunapewa ni libaya, hatuwezi tukalilima. Haya, akasemaje baba yake, mimi nikipona nitaendelea naye, atarudisha tu ardhi yangu. Lakini yeye sana akataa kunipa ardhi nzuri, na yeye arudishe ya kwangu. Basi tunakaa, Mungu mwisho wake mume wangu akamchukua, nikabaki mimi na watoto wangu. Watoto ndio wakaanza kufuatilia, kuna kijana wangu huyu anashafariki, anaitwa Robert. Tukapewa barua ya nani ya kuja kumuita tena aende huko. Wakati anaenda akapeleka hela tena huko, sisi tukawa tena tunashindwa tena.
Ulishindwa.
Akasemaje, nyinyi mnashindwa.
Kesi yenu iliishia huko huko
Iliishia huko huko, kumbe anashapeleka hela na hapa aliwapa hela.
kwenye baraza la pili.
Haki ni haki yangu kabisa, baba yangu, naomba mnisaidie haki ya watoto wangu, Mungu wangu.
Mama anguka hapo inakuwaje?
Na mtoto wangu yuko pale analala, lakini huyu baba anakatalia hapo.
We mama, we mama.
Mama usilie mama, ehe. Unaweza kutueleza nani baba?
Ili yeye ushindi wetu tukanyang'anywa ushindi wetu, yeye alishtaki mara ya pili kwenye baraza lingine tena. Lile baraza lile ndio tena wakanyang'anya ushindi wakampa huyu baba, hatujui kilipitika nini.
Wale
Maana yake nasikia waliomba hela, walivyonyimwa wakasema tunakunyima, tunampa Kosi shamba. Ndio ilikuwa hivyo hapa.
Mimi sitaki masuala mengine ya kukodishana. Nataka pale tu alipokuuzia eneo ambalo kimsingi ndio na mgogoro. Si ndio hivyo ndugu zangu? Mama, si ndio ambapo tunalizungumzia hapa? Ambayo kimsingi ilikuwa ni ardhi ya mume wake na huyu ambaye kimsingi sasa hivi ni marehemu. Ni kweli huyu alikuwa ni mke wake?
Alikuwa mke wake.
Unalitambua hilo?
Ndio.
Na huyu unafahamu kama ni mtoto wake?
Tena vizuri mno.
Vizuri mno. Na unakubaliana kabisa na unaambia jamii hii kwamba ulinunua lakini hamkuandika.
Hatukuandika.
Tuendelee. Hiyo hiyo, nataka hiyo hiyo. Ehe, tuendelee.
Ikawa kwamba nikamkatia sehemu ya kulima. Tukaenda nikamkatia sehemu ya kulima gharama 10,000 kwenye shamba langu mimi. Akalima mwaka huo. Walipolima mwaka huo, jua likapikapo kidogo, akasema kwamba sijapata vizuri. Unaonaje nikirudishia? Na mimi nikamwambia rudishia tu. Akarudishia mwaka wa pili. Kwa tumemaliza kabisa. Ikabaki 5,000. 5,000 hiyo nilikawia sana na kuimalizia. Mpaka akaanza kugomba kwa watu. Nikafungua kesi hapo kwenye baraza la kata hapo.
Wakamuaje?
Nikapewa ushindi.
Hebu tuangalie hukumu hiyo.
Ndio.
Natakia uende kwenye baraza la kata. Kata gani? Kata Kahumuro. Uende ukafuatilie kama kweli hii familia hii imeshawahi kufungua shauri jingine tofauti na hili hapo katika baraza hili. Moja. Lakini pili, amenieleza huyu mnunuzi aliye eneo hilo kwamba yeye hajawahi kufunga mkataba na yule baba wa maandishi. Nataka niwaeleze ndugu zangu, katika ununuzi wa ardhi hapa nchini ni lazima maandishi yawepo. Maandishi yawepo. Unapokuwa unahamisha miliki ama kwa njia ya kununua au kwa kukopa, ni lazima yawepo nini? Maandishi.
Kulingana na sheria zetu za ardhi, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 sura ya 113 ya mwaka 2019, kile kifungu cha 64 kidogo cha kwanza a cha hiyo sheria inatuelekeza kama mtu anataka kununua ardhi ni lazima afunge nini? Mkataba wa kimaandishi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, kama kuna shauri lingine limeshakufunguliwa katika mahakama husika, la kwanza, kama uko mnaeleza, nataka tuangalie mtendaji kijiji tukafuatilie. Kama kuna mashauri ishafunguliwa la kwanza likaamriwa, hairuhusiwi kufungua shauri lingine katika mahakama hiyo hiyo. Kifungu cha 9 cha sheria mienendo ya makosa ya madai ya mwaka 1966 sura ya 33 na marekebisho yake ya mwisho mbali mbali naendelea huko mpaka mwaka 2019 na 22, marekebisho yapo hapo katikati hapo. Fungu la 9 inakataza mashauri ambayo yameshafunguliwa alafu kesi ikaamriwa alafu karudia tena kufungua shauri lingine katika mahakama hiyo hiyo. Inakataza, ni makatazo. Kwa hiyo afisa mtendaji wa kijiji, ninakuagiza kwa niaba ya kamati ya Mheshimiwa Rais ambayo kimsingi imeundwa kwa ajili ya kutetea wanyonge ambao kwa msaada wa kisheria, uende ukaangalie, ufuatilie baraza la kata kama kumesha kufunguliwa shauri lile, kama wewe ameshafungua shauri lingine, jiridhishe. Ikitokea kama shauri ile ishakuhukumiwa kwamba hawa walikuwa na ushindi, hawa ndio tutawaamini, tutaangalia nani atakayetangulia kufungua shauri hilo. Wakina mama hawa walisema kwamba kufungua shauri hilo na wakashinda, lakini huyu akafungua shauri lingine katika mahakama hiyo hiyo na wakashinda. Lakini tuangalie hukumu iliyofunguliwa ikiwa kwanza. Sheria inakataza. Kuna maneno yanaitwa res judicata. Res judicata ni ile mazingira ambayo ni katazo, ambayo hairuhusu kufungua shauri ambayo kimsingi mshakufanyaje, mshakufunguliwa. Kwa hiyo kama katika mgogoro huu nahitimisha kwamba kwanza tuende tukajiridhishe kama kweli kulikuwa na hukumu nyingine tofauti na hukumu hii. Kama ipo ile hukumu, basi hukumu ile ndio itaendelea kufanya kazi, na kama haipo, ninashauri familia hii ikate rufaa kwenda kwenye mahakama nyingine ya juu kama iko imeelekeza. Na amehakikishia hapa kwamba yeye alipata ardhi ambayo yeye hakuandika, ambayo nao ni katazo. Nalo nini? Ni katazo. Masuala ya ununuzi wa ardhi ni lazima kwanza mfunge mkataba wa maandishi. Twende tukaangalie kwanza, nataka tuangalie huu mgogoro huu. Mtendaji, afisa mtendaji, kafuatie hilo. Mimi naomba kuwasilisha kwa hilo. Nenda tukae kwa amani. Tusubiri, tuangalie, tufuatilie kama kweli kulikuwa na maamuzi mengine ambayo kimsingi kwa mnieleza. Na kama yapo tutaenda kuyazingatia hayo. Haiwezekani mahakama moja inasikiliza maamuzi kesi mara mbili na kutoa hukumu katika na haya yako mengi sana.
Mbili, ndio ilikuwa hivyo. Ndio.
Watu wanyonge wananyongewa haki yao kwa sababu watu wengine wanatumia nyadhifa zao, hela yao kunyanyasa watu ambao ni wanyonge.
Wananyongewa haki zao. Nyonga.
Kampeni ni ya kitaifa inaendelea kutolewa hapa nchini na zoezi hili ni endelevu ili kuendelea kusaidia wananchi wasiojiweza kulipa wanasheria na wasiokuwa na elimu juu ya sheria. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.